Naenda ya saba, utasema njoo, njoo. Yaani utaweka vitu vyako. Kuna mtu atapokea karama za kinabii, atapokea macho. Mungu atamuonyesha kinachotesa familia. Yeye ni mdogo lakini anaogopeka na anavita, ni mdogo lakini kwenye familia ndiye anavita kuliko wengine. Rapeshako. Kuna dada aliwahi kumwokoa baba yake, ninaona kwenye ardhi ya wazazi wake wakiniambia, Elisha, Elisha, huyu dada hata leo hatukutaka aje, huyu ndiye aliomba baba yake akitambua, baba yake alitafuta kumwangamiza hata aiba hajafa. Huyu dada ananyota Bwana, ananyota, ananyota, tunamtafutana tunashindwa. Huyu kijana ndiye atakayebeba familia, baba yake tumemkamata, asipate kazi, asifanye, asibarikiwe. Kwamba waombea watu hawa, nasema hivi, nawaombea na nitawafungua leo. Nyosha mikono. Nikisema saba, sema nafsi yangu kimbia. Sema njoo, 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 njoo. Yaani hata kama ni afya, unakwenda na vitu vyako. Ya saba, njoo, njoo. Narudia tena, vuta pumzi. Weka mikono juu. Narudia tena. Ya saba. Sha, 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 sha. Saidia, saidia mtoto, saidia mtoto, saidia. Sha, sha, toka, sha, angalia, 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 angalia. Sha, sha, sha. Kwenye makaburi kimbia, kwenye makaburi kimbia. Sha, angalia, angalia, saidia watu hapo. Saidia, umeshakuja. Kuna watu, angalia, saidia dada, saidia. Wewe shanga, shanga. Saidia hapo katikati. Sha, sha, saidia upande huu. Saidia, kuna malaika anaonyesha watu, saidia hapo katikati. Sha, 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 sha. Angalia, angalia, angalia. Kuna dada anarudisha pete ya kuolewa. Maana iliibiwaga. Waliiba pete yake ya kuolewa. Waliiba pete ya kuolewa. Waliiba pete ya kuoa. Angalia, angalia hiyo kidole. Angalia hiyo kidole. Anarudisha pete ya kuolewa. Pete, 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 pete. Namuona mwanamke anayeniambia, nimefika na achia. Pokea, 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 pokea. Pokea, saidieni watu hapa katikati. Saidieni mtu akiondoka, sogezeni hapa mbele. Wanaachiliwa, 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 wanaachiliwa. Kila pepo iliyoshikwa. Kuna kaka akipata kazi ya Mungu kwenye kazi, nyanyua mikono juu, nitaita sema njoo. Bali watu wanasema njoo. Njoo, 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 njoo. Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Kuna mtu anarudisha mke wake. Kuna mtu anarudisha mke wake. Kuna mtu anapewa mtaji. Mtaji wake uliibiwa. Alikuwa mfanyabiashara mzuri. Kuna mtu anaponywa macho. Kuna mtu anaponywa kiuno. Kuna mtu anaponywa mikono. Kuna mtu anasikia moto unawaka. Huwa anasikia maumivu. Fire, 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 fire. Kuna mtu mizimu ya bibi inamkamata, yanamwachia, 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 yanamwachia. Mizimu ya bibi, mizimu ya bibi, bibi aliyemzaa baba yake, bibi aliyemzaa baba yake. Saidieni kule nyuma, saidieni kule nyuma. Hiyo nafsi inatoka baharini, inatoka kuzimu, inatoka, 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 inatoka. Hakuna mizimu itasimama. Kuna mwingine ana akili shuleni, wanasema hatutaki asome, sisi ni mizimu ya hii boma, hatutaki mwanamke asome, hatutaki wasome mabinti hawa, tunapita nao wananyoka, watakuja kuleta ukoo mwingine, watakuja kuleta vizazi vingine. Nasema mizimu na haribu, na haribu roho ya mizimu, na haribu kuzimu. Jesus, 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 saidieni huyo. Jesus, Jesus, sogezeni hapo, mtu akidondoka huko nyuma, sogezeni huko mbele. Jesus, nyanyua mikono juu, moto unawaka, moto unawaka hapa madhabahuni, moto unawaka hapa madhabahuni, mikono juu, usishangae, moto unawaka hapa madhabahuni, moto unawaka. Kuna watu wanapewa mamlaka ya ufugaji, mamlaka ya ufugaji, walikuwa na nyota za ufugaji, kila walichojaribu kimekufa. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, malaika rudisha hiyo neema, neema walioiba Bwana rudisha, narudisha. Nyosha mikono. Mungu asante, asante, asante. Kama ulikuwa na mgonjwa, mweke mkono juu, mweke mkono popote alipokuwa anaumwa. Naomba urudishe ushuhuda. Akipona, nimeshategua roho ya mauti kwa huyo mgonjwa wako. Nyosha mikono huko. Baba, nagusa Au anaumwa tumbo, kichwa. Kuna mwanamke wako watatu wameomba Mungu apate mimba. Sikiliza, Mungu anasema wajitahidi kwenye kongamano mwezi wa 9, yani mwezi wa 9 imechorwa, naona imechorwa, watakutwa wana mimba. Mwezi wa 9 ndio siku ambayo Mungu alimtembelea Mariamu. Mwezi wa 6, mwezi wa 9 itakuwa ndio ukamilifu wa kutukia kwa jambo lao. Watakwenda kujulikana wana mimba, wengine wataambiwa taarifa njema. Jitahidi, jitahidi kama Mungu anavyosema ndivyo itakavyokuwa. Hautamaliza mwaka huu, jambo la baraka litakwenda kutokea. Nyosha mikono juu. Baba, na achilia nguvu. Kuna mama mume wake anaumwa na hayuko hapa. Mungu anasema tegua kifo, tegua kifo, tegua kifo, tegua kifo. Kuna mtu, kuna saa unaenda mbio na hujajua kwa nini. Nategua roho ya mauti, nategua, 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 nategua kwa jina la Yesu aliye hai. Nyosha mikono huko. Mwekee mtu unayesikia anaumwa mkono. Kama yuko mbali, nyosha mikono aliko huyo mtu, au shika mahali anapoumwa yule mtu. Ukitoka hapa mpigie simu muulize unaendeleaje. Atakuwa yuko shwari tu. Nguvu za giza, mashetani mliochukua nafsi za hawa watu. Sasa moto unawaka, moto unawaka. Nyanyua tena mara ya mwisho. Nyanyua tena. Sema naita vitu vyangu, afya, uzima, ponyaji. Nikitoka hapa nione jambo la tofauti. Nilikuwa na mgonjwa asiugue tena. Yesu, naahidi utakapomponya huyo mtu, utakapofanya hilo jambo, Jumapili nitafika hapa kukushukuru na sadaka zangu, kama Daudi alivyosema, kama ulivyosema. Hakikisha Mungu akifanya jambo kwa maombi haya usije ukakosea, wahi hapa, maana yake Mungu atafanya, na ukikosea bila kuja kushukuru, maana yake nitarudi kwa spidi, maana yake kuna mlango unafungwa. Weka mkono juu. Huyu kijana ambaye nimemtamkia macho yake unapona, weka mkono juu, na wengine wote wanapona. Lakini hakikisha Jumapili mnarudisha hapa kwamba mnaendeleaje. Waliopigwa na roho za kichawi zinafunguliwa. Nyosha mkono, sema naita uponyaji saa hii. 1, 2, 3. Aliyenikamata aungue moto. Fire! Sogezeni huyo hapo. Wanaungua moto. Wanaungua moto. Sogezeni huyo hapo. Wanaungua moto. Mliko waweka wanaungua moto. Kila jeneza linapasuka. Kila roho ya mauti inapasuka. 1 na hesabu mpaka 7. Kila mliyemkamata moto unawaka. Madhabahu ya bibi, madhabahu ya mababu, madhabahu. Unaona moto? Unaona moto? Unaona moto? Unaona moto? Saidia mtoto kadogo. Unaona mtoto? Angalia mtoto. Ni katoto kadogo sana. Unaona? Unaona wanavyotesa. Angalia mtoto mdogo. Angalia katoto kadogo. Ni kadogo, hana hata miaka 10. Angalia wanavyomtesa. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Mizimu ya bibi, madhabahu ya nyoka iliyomiliki nafsi za hawa watu, na tuma radi za moto. Sogeza huyo hapa, sogezeni hapa, sogezeni hapa, sogezeni hapa, sogezeni hapa. Nyosha mikono huku. Wanapo. Ngoja nikwambie, kuna nguvu inapita na inakuweka huru na ulikotoka. Moto unapita kwa jina la Yesu, wacha huyu. Kwa jina la Yesu, wacha huyu. Kuna mama kwenye tumbo lake mimba imeharibika. Wako wanawake kama watatu. Wako wanawake kama watatu. Wanapita mpaka kwenye ndoa. Wanapita mpaka kwenye ndoa. Na mume wake aliwahi kuugua. Na mume wake aliwahi kuugua. Na mimba wamechukua. Saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo. Unaona, unaona, unaona. Mimba yake ilichukuliwa kimazingira ya ajabu. Alafu anasema ana nyota, ana nyota. Nani amemwambia aje kwenye ardhi? Nani amemwambia fika hapa? Tunavita naye, tunavita naye. Kwa jina la tumbo, achia kizazi. Kwa jina la tumbo, achia kizazi. Kwa jina la tumbo, roho ya faraka kutopendwa na mume wake. Roho ya kutopendwa tena kwa yule ardhi. Mume wake uliyekata fahamu, mkaiba na nyota yako ya mafanikio. Kila madhabahu kwa wake, kwa wake, popote pale, kwenye ardhi, kwenye hiyo boma, roho ya mizimu. Sogezeni hapa niwashe moto niondoke. Haya, sogezeni, naomba msogeze hapa. Sogezeni hapa. Nikisema nichomoke hapa, nitawaacha na watawata. Unaona moto? We, unaona moto? Haya, songa mbele. Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Moto unawaka ndani yako. Moto unawaka ndani yako. Moto unawaka ndani yako. Shika tumbo lake. Shika tumbo lake. Eh? Maajenti wa kuzimu. Maajenti wa kuzimu. Kila mtu aseme fire. Walete hapa katikati. Walete hapa katikati. Walete. Naomba mfunge miguu. Wasiwatese. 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 Wewe unayefanya hata hauko salama, ila amini kuna vitu vimeharibika. Nyosha mikono huko. Nyosha mikono huko.
Fungeni miguu, walazeni hapo. Alafu nyie mlinde madhabahu. Simameni kwa madhabahu. Moto uko hapo wa kutosha. Wataachia, watatoka kwenye hayo makaburi, kwenye hayo majeneza, baharini, mlango wa ndoto mliopitia, mkawalisha nyama, mkazini nao, mkawalisha damu. Saa hii madhabahu ya mizimu ya bibi, nyoka inayodai haruhusiwi kusoma, haruhusiwi kufanya moja mbili tatu, moto unawaka na utokea kwenye ndoto. Nyosha mikono yako, sema fire, sema fire, sema kila roho ya mauti, kila pepo, kila jini, fire. Sema moja, na hesabu mpaka 7, muondoke, msinipotezee muda. Moja, sema moja, sema fire. Kwenye matumbo yao, kwenye vizazi vyao, kwenye viuno vyao. Ya pili sema fire. Tatu sema fire. Nne kanisa sema fire. Na kuhakikishia huu moto unaoiona hapa unaenda mpaka ulikotoka. Namuona mama ambaye yuko leba, yuko leba. Kama una mtu yuko leba au yuko kliniki au ameenda ni mjamzito, ninaona tumbo lake roho ya maombolezo. Walisema hatakufa, hatarudi hospitalini akiwa mzima. Mtoto wake tunamchukua, mtoto wake tunamchukua. Weka mikono kama una mtu ambaye ana mimba na hayuko hapa, shika tumbo lake kwa niaba yake. Moto unapita sasa hivi na kila madhabahu inakufa. Moto unapita, narudisha mapigo ya mtoto, narudisha mapigo ya mtoto, nakataa jeneza kwake, nakataa kila roho ya mauti alipo, nafufua kila kitu. Fire, fire, fire in the mighty name of Jesus. Nyosha mikono nimalize. Na hesabu mpaka 7. Piga kelele, muondoke. 1, 2. Unafanya kazi gani hapo? Nipe mic. Unafanya kazi gani hapo? Unafanya kazi gani? Shika tumbo lake niondoke hapo. Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani kwa dada? Unakaa kufanya shika tumbo lake kichwa. Unaona moto? Haya, ropoka. 1, na hesabu mpaka 7. 1. Kazi gani unafanya? Nikusamee. Mko ngapi? Mko ngapi? Mko wengi. Mnamtumia dada wapi? Mnatumia nyota yake kufanya nini? Mko mnatumia kufanya nini? Mnampeleka wapi huwa? 1, 2, 3. Kazi yenu imekwisha. 4, 5, 6, 7. Out. Kwisha. Nishikia huyu. Shika tumbo lake. 1, 2. Haya, mnafanya kazi gani kwa mwili? Mnafanya kazi gani kwa mwili? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kufa. Acheni. Shikia huyu. In the mighty name of Jesus. Wamsheni hapa. Wamsheni, wamsheni. Unafanya kazi gani kwako? Hutaki nini? Hutaki nini? Hutaki nini? Hutaki nini? Hutaki nini? 1, 2. Hutaki afanye chochote. Umeteka fahamu za kwao, fahamu za familia, fahamu za wazazi. Mlipitia kwenye ndoto. 1, 2, kufanya vitu vyako. 3, 4, 5, 6, 7 na mwisho. Kwa heri. Mshike huyu. Mshike ukatoto. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mashetani, madhabahu za mwamshe, mwamshe, mwamshe tayari. Baba, katika jina la Yesu, madhabahu za kuzimu, madhabahu za mizimu ya mabibi, madhabahu za nyoka. Sogeza hapa. Madhabahu za nyoka, madhabahu za nyoka. Kama una mtoto anasoma, shika kichwa, shika kichwa. Nguvu za giza, madhabahu za nyoka, madhabahu za mizimu. Wacheni, wacheni, wacheni na, wacheni na, wacheni na. Mizimu ya bibi, mizimu ya makaburi, majini ya Kiislamu, majini ya kichawi, majini ya kitanga, majini ya baharini, majini ya kutumwa, madhabahu za porini, Madhabahu za makaburi, moto unawaka, moto, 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 moto! Mlikopita kwenye ndoto, mlikopita kwenye ndoto, mkamlisha binti huyu vitu vya ajabu kwenye ndoto. Sote tuache kwa jina la Yesu. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto kwenye tumbo lake mlikoweka agano, kwenye kizazi cha mtoto huyu, usiku mnakompeleka, moto unawaka, moto. Moja, mbili. Aya, piga kelele, pigeni kelele kwenye huo mwili wa mtoto huyu, kuzimu inaharibiwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kusha kufa. Nyanyua mikono juu, sema asante Yesu. Napokea nguvu ya Mungu, naondoka na uponyaji. Na kutamkia kwamba Roho Bwana yuko juu yako. Umefunguliwa, umeponywa, umewekwa huru. Ulichotaka umepokea, ushindi unao. Tangu sasa miguu yako haitakuwa miguu ya kawaida, mikono yako haitakuwa mikono ya kawaida. Unayerudi nyumbani sio yule aliyekuja hapa, unarudi mwenye Yesu na aliyejazwa nguvu za Mungu. Pokea imekuwa kwako. Amen. Nyanyua mtoto. Mungu awabariki, tuonane Jumapili. Amen.
Sogea bana, tuina wewe.
Dada Gift yuko wapi? Dada Gift yuko wapi?
Ananiharibia kazi. Shikamoo. Shikamoo.
Vipi? Hakuna chukua mkate. Mpaka Jumapili kwani mtatoa hiyo sadaka?
Baba yake amesema mpaka tukutane.